Wataabishaji ndio vipunguza mwendo venyewe. Mwangalia jirani yako kama ana amani. Ukiona amekasirika, labda ndio yeye tunamzungumzia hapa. Kanisa, Bwana asifiwe. Lakini sifa nyingine ya mtu ambaye ni kipunguza mwendo, mara nyingi anakuaga na taarifa mbaya mbaya, yaani anakuaga na taarifa mbaya mbaya tu. Sasa ukiona watu ambao wanakukatisha tamaa huko, au wengine wamekuzunguka namna fulani, au kuna watu ambao yani siku zote ukikutana nao wanaga taarifa nzuri, yaani kila ukikutana naye, kama sio msiba kuna mke wa mtu kaachwa. Kama sio mke wa mtu kaachwa, kuna mtoto kapata mimba. Kama sio mtoto kapata mimba, kuna mtu kavunjika miguu, si kagongwa na nini. Kama sio mtu kavunjika miguu, kuna mtu amekula samaki mfupa ukamkaba kwenye koo. Yaani lazima ukikutana naye ana taarifa mbaya mbaya. Ukiona umezunguka na watu wa namna hiyo, lazima atakupunguzia mwendo mahali, kwa sababu kila saa atakuwa taarifa zina, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia. Kwa hiyo kadri ambavyo unasikia taarifa mbaya, kuna kitu ambacho kinapungua, kuna kitu ambacho kinaondoka. Inakuombea katika jina la Yesu. Mungu akuletee watu ambao wana taarifa nzuri, watakueleza mambo mazuri kwa jina la Yesu aliye hai. Kanisa sema amen. Kwa hiyo ukiona umezunguka na watu wa namna hiyo, ujue hicho ni kipunguza mwendo kimojawapo. Yaani tunapoenda kuomba hapa, inawezekana mwambie Mungu akipunguze kwenye maisha yako. Kanisa, haleluya. Yaani kabla akija kupunguzia mwendo, Mungu akipunguze. Si niongee Kichaga, hamjanielewa. Yaani Mungu lakini dalili ya tatu au sifa ya tatu ya watu ambao ni vipunguza mwendo ni mtu ambaye anakuwa ana wivu mbaya ndani yake. Ni mtu ambaye ana wivu mbaya ndani yake. Na kuna watu ambao ana wivu, Yesu Kristo. Yaani kuna watu ambao ana wivu, na nimewahi kusema kuna wivu mzuri na wivu mbaya. Wivu mzuri ni ule ukiona mwenzako amefanikiwa, unatamani kujifunza ameendaje ili nawe ufanikiwe kama yeye. Wivu mbaya ni ule ambao ukiona mwenzako kafanikiwa, unatamani aanguke, unatamani tu arudi chini. Sio kwamba akirudi wewe ndo unakaa. Basi tu, yani wivu, uchawi, uchawi ndo uchawi wenyewe huo. Kanisa, haleluya. Sababu uchawi ni roho mbaya. Yaani mchawi akiona mtu amekuja kwenye ibada na tai, yani kinamuuma mno. Kanisa, haleluya. Mbona mmekuwa pole? Au mwingine mko hapa? Kanisa, haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Yaani akiona mtu amekuja, yani kuna namna ambayo akiona tu mtu ameongezeka, lazima anapata shida. Yaani kuna kitu kinamkereketa huku ndani. Sasa ndo uchawi, ndo roho mbaya yenyewe hiyo. Sasa kuna watu ambao wana wivu mbaya. Yaani akiona mwenzake tu ameenda kidogo, na unajua wivu huwa unaambatana na uchoyo. Yaani mtu akiwa na wivu lazima kuna kauchoyo ndani. Mtu pungeane kwanza kanisa, haleluya. Na nataka niwaambie haki ya Mungu, kuna watu ambao ni wachoyo. Yesu Kristo na Maria. Yaani kuna watu ambao ni wachoyo. Ndio maana niliwasomea asubuhi kwenye ibada, kwenye ile Luka 12:13 mpaka 21. Yesu, wale ndugu wanaenda anamwambia Yesu, tunaomba ukatuamue wale watu watupe urithi wetu. Yesu anauliza, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi wenu? Alafu Yesu akawaambia hivi, jilindeni na choyo. Kwa hiyo Yesu anajaribu kuambia, yani nyie sio kwamba mmeshindwa kugawana mali, ila katikati yenu kuna choyo, kuna roho ya uchoyo katikati yenu. Alipoona wamuelewi.